Aunty Ezekiel pia tumemuona anachezesha mchezo.
Waliotoa hela kumpa Nicole wapumbavu, na Nicole pia aliowachukulia hela pia ni wapumbavu wenzie, kwa sababu huwezi kumpa mtu hela ambaye unamwamini. Unamwamini bibi na mwenzio? Mtu ana roho kama wewe, ananyema kama wewe, mtu anaweza kubadilika akili muda wote saa yote. Mimi mwenyewe na wewe tu hapo tukae tusione milioni 300 ile pale nakuwa. Yaani tunaona eti milioni 300 ile pale tupate tuokote tugawane 100 300 milio.
Unasema?
Na kuchinja usiniamini. Mimi tofauti na CCM nini? Ndio ni CCM tu.
Hujawahi kuwaga tofauti na CCM.
Mimi ni CCM. Si umenielewa? Nikisema eti nyuma sijawahi kuwaga chama kingine ni uongo, nishawahi kuwaga chama kingine nyuma. Nyuma kabisa ile Hamad naanza ndani ilikuwa chama kingine.
Chama gani?
Nilikuwa kipindi kile Ukawa, nisifiche.
Ulikuwaga Ukawa.
Enzi zile Lowassa zile. Baada ya kuingia Magu nikaona mimi ndo wa kwanza kung'atuka. Mapema mno. Chana na hao ambao wajuzi juzi wamekuja kung'atuka. Mimi mapema mno.
Na juzi juzi ongelea kina Kingwendu hapa kina nani?
Ndo hao wamekuja kung'atuka na wao pia kwa sababu wamerudi huku nyumbani, ni kitu kizuri. Lakini mimi Magufuli anaingia madarakani kwa awamu ya pili, mimi niko naye.
Sababu ile kutoa Ukawa ikakupeleka CCM ilikuwa nini?
Sasa nimeona vitu vingi ambavyo vinatekelezeka kijijini kwetu sisi, kwa hakuna umeme, kwa hakuna maji. Barabara imefika, maji yamefika, wewe kaweka. Sasa nini sasa? Nisumbuke. Na katu bibi yangu kule sasa hivi kashatuliwa ndoo kichwani. Muda sana tangia enzi ya Magufuli. Sio, umenielewa? Na mama kuja hapa ndo kamaliza kabisa. Sasa unaniambia mimi tangia kipindi kile nilivyoona mambo yangu, sera zile zilizokuwa za lani ya chama, nimeona sera zimetumika na kweli watu wamezifanya, wametekeleza. Nikaona hiki ndo chama kizuri, nimerudi mapema. Mimi sasa hivi ni mwananchi, nani ni mwananchi, shazoea tena mambo ya Yanga. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, mwanachama kabisa mwenye kadi. So mwanachama ambaye sisi mwanachama, mimi mwanachama nina kadi ya CCM kabisa electronic ninayo.
Hivi ndivyo mambo ya ngumi ngumi haya vipi ndugu yangu?
Mambo yangu mingumi haya mimi bwana, mambo yangu mingumi sijui.
Mbindo sha ndondi hizi ushaangaliaga nini?
Mimi mtu akinikoseaga nampigaga mimi kama mimi, na unanijuaga hata hapo ukinikera na kubabua. Lakini mimi masuala yetu kusema Mungu mingumi kufanyaje, yani sijaelewa.
Wewe shabiki yako nani hapa Tanzania katika ulimwengu wa ngumi hizi, boxer nini?
Mimi wote mimi ni watu wangu katika ulimwengu wa ngumi wote, Knuckles, Bandas, Mfaume, Chino mdogo wangu ule, umeona Charles Dondo, umeona bwana kuna Twake Duku, Mwakinyo, and kuna ule nani ule mwingine ndo kila siku anapiga Dula Mbabe. Kisa hivi sio Mbabe tena, ndugu yangu jirani. Of course watu wa ngumi wote, Mandonga mtu kazi ya huyu naye bwana muda mwingine naye anamsaugi saugi ndugu yangu huyu.
Mandonga, umemsahau Mandonga.
Si bwana brother atanisamehe tu, lakini ndio hivyo.
Lakini ndivyo nilikuwa nataka kupata kauli yako juu ya hili tukio ambalo linamshikilia Hassan Mwakinyo, mpiganaji mkubwa sana.
Mimi bwana matukio kama kishakuwa kwa polisi sipendagi kuyazungumzia. Tukio ambalo likishakuwa liko polisi mimi nalizungumzia la nini ndugu yangu?
Nilikuwa nataka kujua take yako kwamba watu huenda labda wamuombee msamaha kutokana na mambo yanaendelea. Kwa mfano kama Mwijaku alichokifanya.
Likishakuwa liko polisi, mimi sio Mwijaku tafadhali. Likishakuwa liko polisi mimi nazungumza nini? Jambo likishakuwa liko polisi liachwe tu liwe polisi.
Sikuwa kuonesha upande, yani kwamba kwenye matatizo.
Sasa upande gani mtu kashapiga na tayari serikali ishachukua jukumu lake, tayari ishachukua sheria, kwani shida iko wapi? Serikali ishamkamata yule yuko kizuizini. Unataka kuongea nini? Au unaanza kuongea kuliko nani IGP? Au una maono kuliko mahakama?
Yaani labda kumuombea msamaha kama Mwijaku alivyofanya vile.
Kumwomba msamaha, mimi kumwomba msamaha mimi kanikosea. Angekanyaga familia yangu ndo mngemuelewa Mwakinyo na muomba msamaha au namtimbia kule kule alipokuwepo lock up.
Yaani kwamba ukazianzishe mkono kwa mkono wewe na Mwakinyo.
Yule anapigana ngumi za kulipwa mzee, mimi na ngumi za mtaani, mawe yangu, jiwe langu, panga langu, uchawi wangu, viembe vyangu.
Niva. Niva. Mbona kama unanichanganya?
Na kuchanganyaje?
Unajua mwigizaji wewe.
Ndio mimi mwigizaji, lakini ukinizingua na kupiga mimi ngumi zangu hazina polisi bro. Yetu sitebete wetu tutapanga hivyo wewe umenipiga nikimbilie polisi. Mimi na tunamalizana kiuni. Nimezaliwa Tandale ujue bro, sijazaliwa wapi wala wapi. Nilipozaliwa kwenyewe nimekuwa naanza kuwa na matusi, yani tangia nakuwa na yani matusi masikioni mwangu ndio kauli mbiu yani kwangu mimi kukua yani. Unajua tusi wewe si tusi hilo. Ile mishemishe yani makokota masisa yani sijakuwa katika mambo yetu mboga saba mboga nane. Mimi nimekuwa katika maisha ambayo kipolo cha ugali kinakamuliwa kinakuwa na sukari unakunywa kama uji ile hali ugali ulishasongwa ule.
Kwa hiyo mtu akikuzingua na wewe unamzingua.
Mimi sinaga mbambamba ndugu yangu. Mimi kesi yangu ni papo kwa hapo. Afu nikishazingua nawe na hapo hapo hapo. Baadaye za kukutana naye sehemu. Si tena mambo ya kurudia kama mtoto wa kike kukuchunia. Mambo vipi? First najua nishakukanda tayari, nishakutengeneza ni wewe umetulia au ushanikanda, ushanitengeneza nimetulia. Kwa hiyo cha kufanya nini? Tuendelee na bifu au kashanipiga basi sio uwezo wangu. Nimempiga ndio uwezo wangu. Basi.
Kwa hiyo Niva wewe hauna hata neno labda kama shabiki yake umesema unamshabiki.
Sina neno lolote kwa sababu sio shabiki yake Mwakinyo. Mimi Mwakinyo sio shabiki yake.
Umemtaja lakini hapa Mwakinyo.
Nimetaja napenda wapiganaji wa nyumbani, sio kwa kusema shabiki. Unaona kuna Simba na Yanga zote ndio timu zangu. Mimi ni mwananchi bro. Mimi ni Yanga mzee.
Wewe unamshabikia nani?
Wewe ujue kabisa katika mpira wapiganaji wote mimi kuna mpiganaji ndo wa kwangu.
Nani?
Sasa siwezi kukwambia, lakini Mwakinyo mimi sio timu Mwakinyo. Mimi ukifika Mabibo ndo utajua mimi mpiganaji wangu ni nani. Sio, umenielewa? Ukienda kwa Alimoki muulize atakwambia mimi mpiganaji wangu mimi nampenda ni nani. Ukienda kwa nani Uzayumba atakwambia Niva mpiganaji wake ni fulani. Sababu muda mwingine nataka babu mimi nakukubali usije ukaniangusha.
Da.
Lakini hapa sitaki nikuweke front kwanza, usije ukachezea kipigo tukaonekana wote tumepigwa. Unajua bondia bwana, ukimshabikia bondia fulani akipigwa mmepigwa wote. Bwana nibaki na timu yangu ya Yanga, lakini huku kuna watu nawapenda na kubali kimya kimya. Haya ndugu yangu wewe fresh tunaenda maisha naenda.
Mwakinyo lakini unajua ana uwezo wake.
Bana kwani Mwakinyo tu babu? Kwani una mtu mwingine kuzungumzia? Wewe tuzungumzie miradi ya mama hapa na vitu vingine. Unaenda wapi mama mdogo? Wewe mwanamke. Wewe unaenda wapi? Nakukamata.
Niva, lakini poa. Tumeona pia mwigizaji mwenzako pia naye tunasikia kwenye matatizo Nicole.
Wa achana nao babu. Sasa mimi mwigizaji kaigiza nani? Mimi simjui yule. Mimi nimekuja kujua baada ya kesi.
Umjui Nicole?
Na kuja kujua mimi kujua demu Harmonize tu.
Ah.
Huo ni ukweli, lakini nimekuja kujua kama ni mwigizaji hivi juzi kuwa na kesi. Mimi babu sikuficha nakaa nalinga. Mimi wasanii kibao siwajui nigga. Hata wenyewe pia ukiwauliza wasanii mimi wameniona wapi? Hamna hata siku moja niko. Kwa mfano tunakaa vilondo leo Baba Levo, yani issue ya mama nimetokea mimi issue zangu za muhimu tu. Wewe usinikuta mimi sehemu si club si wapi si wapi si mimi sio mtu wa kutokea nigga, sababu najijua. Kwa kuna waigizaji wengi sijui mimi Nicole nilikuwa sijui kama ni mwigizaji.
Kwa hiyo Nicole.
Huo ni ukweli. Na kuna wasanii wanaigiza wengi siwajui. Kwa sababu time ya kukaa kuangalia TV sina, na time kama hivi kwenye vitu muhimu.
Wewe Nicole uko unamjua kama nani?
Demu Harmonize basi.
Acha bwana.
Ambaye alifumaniwaga kipindi kile, ndo ninachojua mimi.
Haya mambo ya kudhulumu watu kwenye michezo umeyasikia lakini.
Nimeasikia na nimekuja kujua kama ndo anaigiza baada ya kusikia kwamba kadhulumu watu. Usinigombanisha na watu. Mimi Nicole kwa najua ni demo ambaye kafumaniwa, Harmonize alifumaniwaga yule Nicole kipindi kile, nadhani wote mliandika ile. Basi nikajua ni shemeji yetu. Sababu mimi si team Konde Boy bwana. Kwa hiyo nikajua ni shemeji, lakini otherwise kujua kama anaigiza, mimi kuna waigizaji. Yaani kuna waigizaji wengi na hakika ni wazuri, wanajua kuigiza lakini mimi siwajui. Kwa sababu pia sasa hivi mtu ambaye tamthilia anaruka huku tayari Simba na Yanga anacheza. Tamthilia huku inaruka tayari kule kuna mechi UEFA. Sasa ule muda kama ulivyopa, yani time ile kama tulivyopataga sisi jumla zabu lazima ukae uangalie, afu kipindi kile hamna mambo ya kulipa kingamuzi haya. Ndio maana unakuta wengi hatuwajui.
Niva, kuna mchango ambao unachangishwa ili kuweza kumsaidia dada Nicole kwenye eh?
Mimi sichangi chochote. Mimi si sasa namchangia mimi namjua.
Mwigizaji mwenzako.
Kanisaidia nini? Mimi hapa kanisaidia nini?
Huwezi jua akitoka.
Sasa namchangiaje mtu ambaye mimi sijawahi kukaa naye, simjui, sio rafiki yangu, sio rafiki, sio wewe mimi namsaidia mtu unayemjua babu.
Kusaidia sio lazima mtu mjue bwana.
Wewe unanijua unanisikia? Hii? Yaani mimi nitake from nowhere nikusaidie wewe usikujua wewe una wakati gani kama utakuja kunisaidia mimi? Mimi namsaidia mtu ninayemjua, nisikufiche. Eti oh sijui usimjua, labda najua hawa watoto yatima. Hapo naenda kutoa msaada. Najua hawa wagonjwa wa hospitali wanahitaji damu, nichangie damu. Naenda kuchangia. Huo ndo msaada ambao mtu kakaa mwenyewe kana daftari lake, kakusanya hela za watu, kazibugia, kala kimpango wake, sijui kafanyaje kimpango wake. Eti yuko ndani mimi sasa bora kaniambia mimi nichangie wale ambao wamedhulumiwa.
Mchango wa Nicole uitaki.
Yaani bora niambie mchango. Ah, mchango Nicole mimi hapana. Ni mimi hapana. Mimi ni heri ungeniambia bwana niwachangie wale waliodhulumiwa. Kwa sababu huenda kuna mtu pale kwa na majukumu.
Na walazisha mchango unahisi hawako sawa labda.
Wote hawako sawa, waliochangishwa, waliochangisha wote ni wapumbavu mbali. Sehemu za kukopa zipo, sehemu za kuhifadhi hela zako zipo. Unawezaje kumwamini mtu ambaye wewe haya kafa ghafla, tuseme Nicole kafa ghafla. Zile hela zishapotea, wangemkaba nani? Wangekaba maiti?
Lakini tunaona kama waigizaji wa kike ndio wanapenda hivi.
Wote ni wapumbavu
Aunty Ezekiel pia tumemuona anachezesha mchezo.
waliotoa hela kumpa Nicole wapumbavu, na Nicole pia aliowachukulia hela pia ni wapumbavu wenzie, kwa sababu huwezi kumpa mtu hela ambaye unamwamini. Unamwamini bibi na mwenzio? Mtu ana roho kama wewe, ana nyama kama wewe, mtu anaweza kubadilika akili muda wote saa yote. Mimi na wewe tu hapo tukae tusione milioni 300 ile pale na kuwa. Yaani tunaona eti milioni 300 ile pale tupate tuokote tugawane 100 300 milio.
Unasema?
Ana kuchinja, usiniamini. Don't trust anyone, mzungu amekwambia kwenye swala zima la money. Asikudanganye mtu mzee.
Nikushukuru sana brother.
Asante sana bwana, natakiwa nikasali. Hebu niacheni bwana. Mambo ya Nicole sina nikwenda.